Uzito wa agano, na ina maana haitoshi tu kutubu dhambi hivi hivi tu, lakini kama tumeingia katika maagano namna hiyo, lazima tuende kwa uzito mkubwa, kwa uzito mkubwa sana, twende mbele za Bwana na tukatae agano la damu la shetani na kumwambia shetani, niliyofanya hayo kwa ujinga wangu, kwa upuzi wangu. Hata kama chale hizi ningeweza kuziondoa, ningeweza kuziondoa, lakini kwa sababu tu zimekuwa kama mihuri juu ya mwili wangu. Na tunakwenda namna hiyo kwa uzito mkubwa kukataa kabisa maagano hayo. Tunaweza kufanya hivyo kwa niaba ya familia yetu, kwa niaba ya ukoo wetu, kwa niaba ya kijiji chetu, kwa niaba ya kabila letu, kwa niaba ya mkoa wetu, kwa niaba ya wilaya yetu, kwa niaba ya nchi yetu na kadhalika. Na tunakwenda namna hiyo kwa undani, kwa uzito, kwa uzito unaostahili, uzito wa agano, na kumwambia shetani kwamba hati yako ya mashtaka iligongomewa msalabani. Ndio hiyo inaitwa hati ya mashtaka. Kinyume cha hapo, anaweza kutushtaki na kusema huyu tulifanya naye agano zito la damu, ingawa ameokolewa, uzito wake hajauchukulia sawa sawa, bado naweza kuendelea kumshughulikia. Tunaweza kuona watu waliokolewa wengine bado wanafuatwafuatwa na hali nzito, na ibilisi anaharibu, anaweza kuua watoto wetu mfululizo, akavuruga vuruga mimba zetu, akaleta madhara mengi mengi tu katika ukoo mzima, kwa sababu hatujui jinsi ambavyo tunatakiwa kwenda mbali na kulikatilia mbali agano la damu. Na kama mtu amefahamu sasa, yeye ameokolewa, amefahamu habari hizi, anaweza kulikatilia mbali agano la damu kwa niaba ya familia yake, kwa niaba ya ukoo wake, kwa niaba ya kabila lake, kwa niaba ya mji wake, kwa niaba ya wilaya yake, kwa niaba ya mkoa wake, kwa niaba ya nchi yake. Unaweza kuona, na kwa uzito unaostahili. Kipengele cha nne sasa, agano la damu na Yesu Kristo. Agano la damu na Yesu Kristo. Tumeona juu ya agano la damu na Yesu Kristo pale alipomwaga damu yake msalabani. Hapo kwa uzito zaidi au kwa ufafanuzi zaidi, agano la damu na Yesu Kristo linatupa ulinzi dhidi ya hila za mwovu Ibilisi, ambaye kazi yake ni kuchinja na kuharibu na kuua namna hiyo. Na manake ni kwamba shetani atakapokuwa anakuja anataka kutuvuruga namna hiyo. Sasa hatuna budi kukumbuka kwamba wana wa Israeli wakati ule walipokuwa wanatoka Misri usiku ule kabla, damu ilinyunyizwa kwenye vizingiti na mimo ya milango yao. Na Biblia inasema alipoiona damu yule mharibu alipita, hakuweza kuwadhuru wazaliwa wa kwanza katika nyumba hizo, na wakalindwa na uuaji wa Ibilisi. Na kwa sababu hiyo sasa ni muhimu kuelewa kwamba hatupasi kutetemeka na kazi za shetani kama tunaelewa ni nini maana ya sisi kuwekwa katika agano la damu na Yesu Kristo, agano la damu na Mungu wetu. Maana yake ni kwamba tunapokuwa tumetubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha na kuokolewa, halafu tunakaa katika nyumba ambayo imejaajaa kazi za giza, na tunaingia mle hakuna amani, kuna vurugu vurugu. Tunaingia katika kijiji ambacho kimejaa uchawi wa kila namna. Shetani anaweza anavuruga vuruga watu hapo na matishio chungu mzima ya kuuawa kwa nguvu za giza. Hatupasi kubabaika. Mahali pa namna hiyo, tunapoanza kuona shetani anataka kutuletea kila kile, tunaingia kwenye nyumba ya namna hiyo. Hapa tayari tumekwisha kwenda katika kipengele cha tano, jinsi ya kufanya. Mahali pa namna hiyo, ina maana tunaingia katika nyumba ya namna hiyo. Tunajua nyumba hii kila nikiingia silali vizuri, kuna fujo fujo za ibilisi, na anataka kunivuruga, anataka kunikaba, anataka kufanya vile vile. Tuna mara kwa mara mimba zinatoka tu mfululizo, mara kwa mara tunapata madhara haya na yale, na sio tu sisi, watoto wetu na kadhalika. Tunakuja mbele za shetani na kumwambia shetani, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kwamba sina sehemu katika agano la damu na wewe. Kama ulifanya mwenyewe ukatoa damu namna hiyo kwa maelekezo ya waganga, unamwambia shetani, nilifanya hivyo kwa ujinga, nilifanya hivyo kwa kutokuwa na imani, nilifanya hivyo kwa kutokuwa na maarifa, lakini sasa nimeifahamu kweli, nimemfahamu Kristo Yesu, sasa yatosha, sitaki kuwa na sehemu katika agano hilo. Na wakati mwingine hujui kwamba ulihusishwa katika agano fulani la damu Na shetani. Unaweza kuwa ulihusishwa na wazazi wako, ulihusishwa na mababu miaka miaka nenda miaka rudi, machifu zamani zamani, kama tulivyoweza kuona. Unakuja mbele za shetani na kumwambia, kwa kujua au kwa kutokujua, ninaweza nikawa nimehusishwa katika agano la damu na shetani wakati mmoja au mwingine katika karne zilizotangulia au kwa namna yoyote. Sasa kwa niaba ya kijiji changu, kwa niaba ya kabila langu, kwa niaba ya wilaya yangu, kwa niaba ya mkoa wangu, kwa niaba ya nchi yangu, kila agano la damu lililowekwa mahali pale kwa ambalo linanihusisha, ninalikataa katika jina la Yesu. Kwa uzito, kwa uzito, kwa uzito unasema najuta, najuta kuhusishwa katika hilo, najuta, ninalikataa. Halafu unamkimbilia sasa Bwana, unamkimbilia sasa Bwana. Na unapomkimbilia Bwana, unamkimbilia Bwana Yesu, kumbuka yeye ana nguvu zaidi. Kumbuka huyu Mungu ana uwezo na mamlaka iliyo kubwa zaidi. Sasa unamwambia Mungu, nisaidie. Hapa ni mahali pazito, ni mahali pa kuchukulia jambo hili kwa uzito. Mungu nisaidie. Kwa nguvu zangu siwezi kujitoa katika agano hili la damu kutokana na uzito wake, lakini Mungu sasa nisaidie kwa jina la Yesu Kristo, nitoe katika agano hili, hata kumfanya shetani ashindwe kabisa kuwa na haki ya kufanya lolote kwangu, na kufanya lolote kwangu. Na kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hati yake ya mashtaka kama ilivyogongomewa msalabani, asiweze kuwa na haki ya kunishtaki juu ya agano lolote na kupata haki ya kuninyanyasa katika jina la Yesu. Na tunamwambia Mungu namna hiyo. Sasa yeye tukienda namna hiyo kwa kuifahamu kweli, anafanya ile kazi. Na baada ya maombi mazito namna hiyo, tunatoka tukijua sasa tuko katika damu, agano la damu na Yesu Kristo, na tumeshajifuta katika agano lolote hapo mwanzo. Sasa ndipo tunapokwenda kwa kutumia agano la damu kudai haki zetu, kudai baraka zetu, kudai ulinzi wa Bwana juu yetu. Na tunapokuwa tumeingia katika nyumba ambayo ina matatizo, ina hali nzito, watu hawawezi kukaa. Mtu aliyokolewa, kama watu wanakimbia nyumba kwa sababu ya nguvu za giza, unamwendea mwenye nyumba, unamwambia nitakaa, lakini ni bei ndogo sana, nataka kukaa hapa. Na wengine wanaikimbia huwa hakai, mimi nitakaa, lakini shilingi 2000 kwa mwezi itakusaidia saidia kwa chumvi. Na nitaingia kwenye nyumba ile, na siku ya kwanza namwambia shetani, mimi nina agano la damu la Mungu aliye hai, nina agano la damu la Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, huna uwezo wa kunidhuru, nitalala salama salimini, utalala salama salimini. Na unaweza kuona, ndio maana Kakobe anatamba na kumwambia shetani, hata mngejikusanya mlingotini, mngejikusanya Sumbawanga, mngejikusanya Warabuni, hapa ni break. Nina agano, nina agano, nina agano, nina agano, nina agano, nina agano, nina agano. Nimefanya agano la damu na Yesu Kristo pale ambapo aliutoa uhai wake wote. Ni ishara ya juu ya agano. Shetani huwezi, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami katika jina la Yesu. Unaweza kuona pale ambapo tunaifahamu kweli ya namna hiyo, tutaingia katika vijiji vya wachawi, tutaingia katika vijiji vyovyote, tutakaa, tutatamba, watasema mbona huyu mtu hadhuriki? Ana agano la damu na Mungu aliye hai. Amen. Amen. Wewe shetani ambaye umekuwa unatoa mimba zangu wakati wote, na sasa nimepata mimba, come on, mimba hii haitoki. Mimba hii haitoki, kwa sababu nina agano la damu na Mungu aliye hai. Nina agano la damu na Mungu aliye hai. Huwezi kwa namna yote kwamba utaweza kutoa tu mimba mfululizo. Sasa mwisho, nimeifahamu kweli na kweli inaniweka huru katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Ni neema kubwa kwamba tumeokolewa. Ni neema kubwa kwamba tumeokolewa. Ni neema kubwa kwamba tuko katika agano jipya. Ni neema kubwa kwamba tuko katika agano jipya. Ni neema kubwa kwamba tuko katika agano jipya. Shetani hawezi, shetani hawezi, shetani hawezi, shetani hawezi, shetani hawezi, shetani hawezi, shetani hawezi katika jina la Yesu. Tunapokuja namna hiyo na kumkabili shetani, anajua Tunajua kile ambacho tunacho, tunaifahamu kweli, na hivyo hawezi kutunyanyasa. Na sasa ili kumkabili shetani namna hiyo, lazima kwanza tutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha na kumkubali Yesu atutawale, na kumkubali Yesu kwamba, na kumwambia Yesu, niko tayari kukutii. Tumejifunza agano linaambatana na utii. Tunamwambia Yesu, niko tayari kutii maneno yako, niko tayari kutii na kufanya mapenzi yako. Na tubu uasi. Waraka wa kwanza Yohana 3:4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na tubu uasi wote, na tubu dhambi. Kwa nini sasa inakuwa ni rahisi kuingia katika agano. Watu wengine wanakuja wanafanyiwa maombezi, lakini bado wataendelea kusumbuliwa na mapepo na kusumbuliwa na nguvu za giza, kusumbuliwa na makorokoro ya kila namna ya shetani, kwa sababu ya agano ambalo linawakabili. Na itaonekana kama mbona tunaomba lakini hakuna kitu kinachoendelea. Unaweza kuona. Sasa kwa namna hiyo, sasa leo tunataka kwa uzito unaostahili. Kama unaomba tu kienyeji yenyeji, oh, shetani sasa basi agano hilo la damu kwa jina la Yesu nalikataa. Amen. Hilo ni agano la damu. Hilo sio agano la nguzo ya jiwe na chungu cha mawe. Hilo sio agano la chumvi. Hili ni zito sana. Hili ni agano la damu. Hili ni agano zito sana. Inabidi uende kwa uzito mkubwa sana. Amen. Tuko tayari kwenda kwa uzito huo siku ya leo? Tusimame mbele za Bwana. Weka mikono yako juu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Sasa kwa sauti hiyo, badala ya kuimba husafisha kabisa, tunaimba hunilinda kabisa, kwa sababu agano la damu kimsingi linahusika na ulinzi wa shetani wa namna zote, anapokutaka kuja kuiba, kuchinja na kuharibu kazi zetu, kuharibu afya zetu, kuharibu biashara zetu na kadhalika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu hunilinda kabisa. Damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu hunilinda kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani imeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Wokovu tumepata, haleluya. Wokovu tumepata, haleluya.
Wokovu tumepata, haleluya. Asifiwe Mwokozi. Ulinzi tumepata, haleluya. Ulinzi tumepata, haleluya. Ulinzi tumepata, haleluya. Asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha, oh, hunilinda kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu hunilinda kabisa. La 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 la, haleluya. La la. Ah. Oh, asante Bwana Yesu. La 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 la. Tulia mbele za Bwana kwanza. Tulia mbele za Bwana. Ni muhimu kuelewa kwamba kama bado uko katika agano la damu la shetani, jitihada zako za kutafuta uso wa Bwana zitakuwa bure, kwa sababu shetani anadai haki zake kutokana na agano ambalo ulilifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Hatua ya kwanza, pale unapojifahamu ni mwenye dhambi, ni mahali pa kutubu kwanza dhambi hizo. Wote wamefanya dhambi kwa kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna yeyote anaweza kusema hajafanya dhambi tangu kuzaliwa. Kuna mtu yeyote anaweza kusema hajakasirika au kusema uongo. Ndio maana maandiko yanasema tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukitubu dhambi zetu, tukiziungama dhambi zetu, kumaanisha kuziacha, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Unajifanya mwenye dhambi na ukiendelea kukaa katika dhambi zako bila kuzitubu na kumaanisha kuziacha, shetani atasema huyu ni mtu wangu, huyu ni wa kwangu, na itakuwa ni vigumu kutoka katika agano hilo. Hatua ya kwanza ni kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Unajifanya mwenye dhambi basi, na unataka kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, pale uliponyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu sana, mwaibishe shetani, ili uwe karibu na utendaji wa Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu sana. Nyosha mkono wako juu sana. Nasema maneno haya kwa nguvu sasa. Mungu Baba, hakika mimi ni mwenye dhambi, na hivyo nimempa nafasi Ibilisi, kwa sababu anaweza kuniita mtu wake, kwa sababu Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa dhati kabisa, nikiwa nimemaanisha kuziacha dhambi. Bwana Yesu, ninakusihi, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inisafishe dhambi zangu zote, ili kuanzia sasa niwekwe huru mbali na dhambi na kuokolewa, nifanyike mtoto wa Mungu. Bwana Yesu, ingia katika moyo wangu, utawale kabisa moyo wangu.
Niko tayari kukutii na kuyafanya mapenzi yako. Niko tayari kushiriki katika agano la damu na Yesu Kristo kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Amen. Tunaendelea. Wale wote waliofuatisha sala hiyo kwa dhati, ndio hatua ya kwanza, waje hapa mbele. Wale wote waliofuatisha sala hiyo kwa dhati, toka kule uliko, njoo hapa mbele. Siku ya leo hutaisahau, itafanya kitu kipya katika maisha yako. Wakati wanakuja tunaimba damu ya Yesu. Simama tu, simama tu. Ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani hazimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Tulioko hapa mbele, weka mikono yako juu. Sasa ninaomba. Bwana wa uweza, watu hawa wametubu dhambi zao kwa dhati kutoka katika mioyo yao. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu Kristo nakusihi wasamehe dhambi zao, na damu ya Yesu ipate kuwasafisha dhambi zao zote, hata sasa wahesabike kufanya agano la damu na Yesu Kristo. Hata kwa agano hili uwajibike kuwalinda na hila za yule mwovu katika roho na mwili, ili asiweze kuiba, kuchinja na kuharibu. Bwana, asante kwa sababu hawa ni watoto wako sasa, na kwa sababu hiyo wametoka katika hali ya kuwa watoto wa Ibilisi na hati ya mashtaka ya Ibilisi iliyogongomewa msalabani sasa kwa namna hiyo hiyo haiwezi kufanya kazi kwa watu hawa tena, katika jina la Yesu. Amen. Makofi zaidi kwa Kristo Yesu. Oh, hallelujah. Sasa kabla tuendelea pamoja na kanisa lote, sisi hapa tutapewa vijitabu vidogo hapa ambavyo tunapewa. Katika vijitabu hivi kuna kijitabu hapa, Maarifa ya Msingi Baada ya Kuokoka. Utazidi kuifahamu kweli katika kijitabu hicho, na kitakusaidia kujua jinsi ya kuingia na kutoka katika imani. Ni muhimu kuwa na kijitabu hicho, na chukua hicho kitabu haraka haraka sasa, alafu tuweze kwenda katika hatua inayofuata, na baadaye huko utaweza kupata maelekezo zaidi. Lakini sasa tunataka tena tuendelee kubomoa agano la damu na shetani. Na kama hujapata kijitabu hicho, nyosha mkono wako hapa mbele kama hujapata, ili upewe mara moja. Nyosha mkono juu au haraka tufanye, weka, angalia mikono hiyo hapo kwa haraka tuweze kufanya kazi hiyo mara moja na tuweze kumaliza. Nyosha mkono wako mpaka umepata kijitabu hicho. Vizuri sana. Sasa tusogee mbele hapa kadri inavyowezekana. Kadri inavyowezekana, sogea mbele. Aha, si sana hivyo mpaka mwisho. Sogea mbele kadiri inavyowezekana. Na tunakuwa tunaendelea sasa baada ya hapa. Sasa hatua inayofuata, kama huwezi kupata nafasi kupiga magoti baadaye hapo, rudi nyuma kidogo ili uone kuona kuna nafasi japo ya kupiga magoti. Ndio. Sasa hatua inayofuata, wako watu wengine wameokolewa lakini hawajalifuta Agano la damu na shetani kwa uzito, kwa sababu tulikuwa tujafahamu vile tulivyojifunza leo. Au wengine wameshirikishwa kwa kutokujua, labda kifamilia, kiukoo, kikabila na kadhalika, labda kwa miaka zamani wanahisi hivyo, na hao wote sasa kadiri inavyowezekana hawana watasogea huku mbele, na tunapiga magoti sasa. Hapa tunataka kuhakikisha agano hili la damu na shetani linafutwa kabisa, ili shetani asiweze kunyosha kidole juu yetu na kusema, wewe ulifanya agano la damu na mimi, baba yako alifanya agano la damu na mimi, chifu fulani alifanya agano la damu kwa niaba ya kabila zima, na wewe na kwa ajili ya wale waliokuwako na wale watakaokuwako, na wewe unahusika katika hilo. Na hapa tutamshinda adui kwa viwango vya juu sana. Wakati wanaendelea kuja, tunaimba damu ya Yesu hunilinda kabisa, hunilinda kabisa. Weka mikono yako juu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu hunilinda kabisa na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. La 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 la. Tulia kidogo, usikilize haya. Tunapokwenda kuomba hapa, kama nilivyosema, tunakwenda kwa uzito kukataa agano la damu, kwa kumwambia shetani kwamba ninajua. Kama unajua utaeleza na kukataa, kama hujui utaeleza na kukataa. Hata wale ambao tuko kule nyuma, kwa namna hiyo hiyo tena utakuwa na kwenda utaenda kwa masafa marefu, kila mmoja utakwenda kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya ukoo wako, kwa niaba ya kijiji chako, kwa niaba ya wilaya yako, kwa niaba ya mkoa wako, kwa niaba ya nchi nzima. Utakwenda kwa masafa marefu na kusema, tangu karne za zamani, mimi sijui kama watu walifanya kila namna za kipagani na kunihusisha, sijui. Na utakwenda namna hiyo na kukataa agano la damu hatua kwa hatua namna hiyo. Sasa utakuta kutakuwa na milango ya ajabu ya baraka ambayo itafunguka kwa namna ambayo huwezi kudhani baadaye kutokana na maarifa hayo. Na yako magonjwa mengine ambayo yanatokana na magano ya damu. Magonjwa kama kifafa yanaweza kwenda vizazi hadi vizazi. Sickle cell anemia yanaweza kwenda vizazi hadi vizazi namna hiyo. Madegedege hayo yanaweza kwenda vizazi hadi vizazi. Kuna magonjwa namna hiyo ya pungufu wa akili yanaweza kwenda vizazi hata vizazi. Uzezeta zezeta na wa namna hiyo, na unaweza kwenda vizazi hadi vizazi katika ukoo. Kila anayezaliwa yuko hivyo vile. Wewe una sehemu ya kuharibu kabisa mnyororo huo wa mateso katika vizazi vyako. Amen. Kwa hiyo kwa kufahamu uzito wa agano, na wewe utakwenda kwa uzito huo huo mbele za Bwana, na agano hilo litavunjwa, litaharibiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo baada ya wimbo huu sasa utakwenda mbele za Bwana kwa uzito, utaanza kuharibu agano hilo, na utamwambia shetani, sina sehemu katika agano hilo, nakataa. Yalifanyika kwa upumbavu wangu, yalifanyika kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani, kwa kukosa maarifa.
Tafadhali geuza upande wa pili wa kaseti hii.
Mbele za Bwana na mbele yako nikikataa. Halafu baada ya hapo, kumbuka usimalize kazi hiyo mwenyewe, huiwezi. Unamwendea Mungu mwenye nguvu kuliko shetani. Amen. Unamwambia Mungu, nisaidie, nitoe katika agano hili, nitoe katika agano hili, maana shetani anaendelea kunidai, anaendelea kudai haki za kuninyanyasa. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba nisaidie. Atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia. Na unakwenda hivyo hatua kwa hatua, kijiji kwa kijiji, kama ni kijiji, kama ni familia, wewe unaomba tu, maana mengine huyajui. Amen. Kumbuka leo tumezaliwa miaka ya karibuni, lakini tumehusishwa na agano la damu ya Yesu lililofanyika miaka 2000 iliyopita. Tuko pamoja mpaka hapo? Hatukuwepo sisi alipokuwa anasulubishwa. Na namna hiyo tunaweza kuwa tumeshirikishwa kwa kutokujua na machifu wa zamani waliokuwa wana wazee wa zamani wa mji mzima tunaoishi. Unaweza kuwa ulikabidhiwa kwa shetani kwa makafara ya namna hii makarne na karne zilizopita. Tunakuja namna hiyo hatua kwa hatua. Kwa ibada ya wimbo huu, zama katika roho kwa uzito unaostahili. Tumepitiliza muda hapa ili tupate muda wa kutosha. Hatutaweza kwenda sana, lakini tunataka kwenda kwa kiasi fulani bila kujali muda uliopitiliza, ili tumshughulikie shetani kikamilifu. Amen. Weka mikono yako juu. Damu. Hapa tunazungumzia ulinzi, unilinda kabisa. Damu ya Yesu, damu ya. Kila mmoja anaweka mikono, hata kama uko nyuma yako mengine anakuhusisha. Yesu usafinda kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu unilinda kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi, ulinzi tumepata, haleluya. Ulinzi tumepata, haleluya, haleluya. Ulinzi tumepata, haleluya. Asifiwe Mwokozi. La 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 la. Oh, lalama sasa, lalama mbele za Bwana. Mwambie shetani, sina sehemu katika agano la damu na shetani.
Endelea kulalama, endelea kulalama, endelea kulalama. Mwambie shetani, sina sehemu katika agano, sina sehemu katika agano la damu na shetani. Yote niliyofanya kwa kujua au kwa kutokujua, nayakataa, ninayakataa, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo, ninayakataa. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, niondoe katika agano la damu, niondoe katika agano la damu la shetani, niondoe katika agano la damu la shetani, niondoe katika agano la damu la shetani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Agano lote la damu lililofanywa kwa niaba ya familia yangu nzima, kwa niaba ya ukoo wangu mzima, kwa niaba ya kijiji changu kizima, kwa niaba ya wilaya yangu nzima, kwa niaba ya tarafa yangu nzima, kwa niaba ya mkoa wangu mzima, kwa niaba ya nchi, kwa jina la Yesu Kristo. Agano la damu ninalikataa, agano la damu na shetani ninalikataa, agano la damu na shetani ninalikataa. Mungu nisaidie, Mungu lisaidie kanisa, Mungu lisaidie kanisa la Mungu kwa ujumla, kuwa mbali na agano la damu na shetani, kuwa mbali na agano la damu na shetani, hata tupate kuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Oh, lalama, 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 lalama.
Katika jina la Yesu. Hapa kumbuka tumeanza vizuri. Tunataka kumalizia kwa nguvu na kwa uzito. Kumbuka inaweza ikawa katika ukoo mzima kila binti anayezaliwa katika ukoo huo haolewi. Usifanye mchezo na jambo hilo. Inawezekana hakuna kusoma mpaka chuo kikuu. Watu wana akili lakini wanafeli mitihani kiajabu ajabu tu. Kuna agano la damu kwamba hakuna mtu wa kufanikiwa katika ukoo huu. Hakuna mtu wa kufanikiwa katika ile au lile biashara, hakuna mtu atakayetajirika katika ukoo huu. Vitu hivi vimeanza zamani, na ndiyo maana tunatakiwa kwenda masafa marefu. Tumeifahamu kweli, tumemfahamu shetani. Mwambie sitaki agano. Endelea kulalama, endelea kulalama, endelea kulalama, endelea kulalama, endelea kulalama mbele za Bwana. Endelea kulalama mbele za Bwana. Shetani hatutaki agano.
Katika jina la Yesu. Kila mmoja weka mikono yako juu. Sema maneno haya kila mmoja mpaka huko nyuma. Mungu Baba, asante kwa kutufunulia kweli hii. Tunaipokea kweli hii kama ilivyo, ili ipate kutuweka huru. Tunakiri kwamba kwa kujua au kutokujua tumeingizwa katika agano la damu na shetani. Kila mmoja wetu binafsi, familia nzima nzima, ukoo mzima, kijiji kizima, mji mzima, tarafa nzima, wilaya nzima, mkoa mzima, nchi nzima. Na Bwana, kila mmoja wetu na kama kanisa tunakuja mbele zako Mungu uliye hai na mbele za shetani, tukikataa kuhusishwa na maagano yote haya ya damu. Shetani, sina sehemu katika agano la damu na shetani. Ninakataa, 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 ninakataa. Tunakataa, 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 tunakataa. Mungu uliye hai, wewe mwenye nguvu kuliko shetani, wewe watosha, wewe watosha. Tumefanya agano nawe Yesu Kristo, agano la damu na Yesu Kristo, hilo la tosha. Wewe Mungu uliye hai, una nguvu kuliko shetani. Tusaidie, tusaidie kutoka katika agano la damu na shetani. Shetani asiweze kuwa na haki yoyote juu ya awaye yote kati yetu na juu yetu wote, katika jina la Yesu. Asiweze kutushtaki. Hati yake ya mashtaka iligongomewa msalabani. Kwa sababu hiyo imekwisha, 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 imekwisha. Na shetani hana chake katika jina la Yesu. Amen. Wanaume sema haleluya, wanawake sema amen, kwa sababu Mungu amefanya sehemu yake bila shaka kwa imani. Wanaume sema haleluya. Wa amen. Tunapokezana hivyo, wanaume haleluya, amen. Wanawake amen. Twende haleluya. Katika jina la Yesu. Sasa simama kwa miguu yako. Katika hatua ya mwisho sasa tunamwambia shetani, huna sehemu kwangu binafsi kwa lolote lilofanyika, kwa jina la Yesu Kristo niko katika agano. Na unazungumza kwa ajili ya nyumba yako nyumbani, kwa ajili ya familia yako nzima, kwa mashetani. Mimi nimefanya agano na Yesu Kristo, na hivyo Mungu anawajibika kunilinda katika agano hili. Kwa sababu hiyo huniwezi. Kwa sababu hiyo shetani huna uwezo juu ya familia, juu ya ukoo, juu ya kijiji, juu ya kabila. Shindana kwa jina la Yesu Kristo. Shetani wasi, shetani wasi, shetani wasi, shetani wasi. Sina sehemu katika agano, sina sehemu katika agano. Kanisa halina sehemu katika agano. Kanisa la Mungu katika nchi yote halina sehemu katika agano. Watanzania hatuna sehemu katika agano.
Kila mmoja binafsi, hamna sehemu. Agano la damu na shetani kwa jina la Yesu Kristo sasa linavunjwa, sasa linaharibiwa, sasa linavunjwa, sasa linaharibiwa. Mkono wa Bwana sasa ushuke upate kumtetea kila mmoja, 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 kila mmoja.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.